Tarehe 15 Septemba tunaendelea kuungana na Mama Kanisa kuadhimisha kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Mateso. Kumbe uhusiano wa sikukuu hii unaenda moja kwa moja na sikukuu iliyotangulia jana, yani ya kutukuka kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye fumbo la ukombozi limedhihirika katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuko wake. Hivyo Bikira Maria katika kumbukumbu ya leo ya mama wa mateso, basi yeye anahusishwa na fumbo hili la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kushiriki kwake katika safari ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo hadi pale msalabani. Na ndiyo maana kiini cha adhimisho hili kinaenda kabisa kwenye Injili tuliyosikia ya Yohane sura ya 19 mstari wa 25, nasema, na pale penye msalaba walikuwa wamesimama mama yake Yesu na umbu la mama yake Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Tayari tunapotazama msalaba na tunavyotafakari siku ya Ijumaa Kuu, tayari tunaona kabisa mama huyu alikuwa na majonzi makubwa, alikuwa na uchungu mkubwa. Na ndio maana sisi tuna msemo katika lugha yetu ya Kiswahili, uchungu wa mwana ujuae mzazi. Na ni kweli, tunapotafakari tendo hili la mama kusimama chini ya msalaba, tena katika kipindi kile ameshuhudia mateso na kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wengi tunazama katika upendo wa kina wa Mama Bikira Maria, kwamba katika upendo huo ndani mwake kabisa kulikuwa na huruma kubwa kwa mwanaye, ndani mwake kabisa kulikuwa na huzuni na majonzi makubwa. Lakini haya yote yalikuwa yametiwa nguvu na neema ya Mungu, na ndio maana aliweza kustahimili huyu mama. Na ndio maana tunapotazama uzuri wa moyo wa Mama Bikira Maria katika kushiriki mateso ya mwanaye Yesu Kristo, basi umejikita katika kushiriki kwa neema ya Mungu ilo fumbo la ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana basi tunamtazama Mama Bikira Maria katika siku kama hii. Kwa wale ambao basi wanafahamu habari kuhusu Kibeho au walishawahi Kibeho, mojawapo ya mahimizo ya Mama Bikira Maria basi ni kushiriki kusali ile rozari ya mateso, kwamba tunamtazama Mama Bikira Maria katika safari yake ya kushiriki na mwanaye Yesu Kristo. Kuna mateso mengi amepitia, lakini machache ambayo tunakumbushwa katika rozari hiyo ni mateso saba. Katika teso la kwanza basi Bikira Maria na Yosefu wakati wanampeleka mtoto hekaluni, zile wanamtolea kwa Bwana, wanamkuta pale Simeoni anapompokea yule mtoto na anapomshukuru Mwenyezi Mungu, lakini anatoa utabiri kwa Mama Bikira Maria, tazama mtoto huyu atakuwa ishara ya kuinuka na kuanguka kwa walio wengi katika Israeli na mataifa. Nawe mama, uchungu kama upanga utapenya katika moyo wako. Tunaambiwa Bikira Maria akayaweka hayo moyoni mwake. Lakini katika teso la pili tunaambiwa baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, Herode anataka kumuua, wanaamshwa na malaika na Yosefu, kiamkeni, kimbilieni Misri kumuokoa mtoto. Haikuwa safari ya furaha, ilikuwa safari ya mshtuko na ya mateso kwa mama ambaye anajua mtoto wake angeweza kuuawa. Na teso la tatu basi tunaambiwa kwamba Bikira Maria wakati anakutana na Yesu ambapo amebeba msalaba, tunaambiwa macho yao anamwangalia Yesu na uzito wa msalaba, ametapakaa damu, watu wanamtesa. Macho ya mama na mtoto yalipokutana ilikuwa ni huzuni kubwa.
Tunaona kabisa ilikuwa ni huzuni kubwa sana. Lakini tunaambiwa katika hilo teso la nne, Bikira Maria anapomwona mwanaye anasulubiwa pale msalabani, na anapokuwa anasulubiwa na anakufa, Bikira Maria anapata huzuni kubwa sana. Nafikiri wengi wetu hapo tunaweza tukatafakari misiba tuliyokutana katika maisha ya wapendwa wetu. Kwa hiyo Bikira Maria naye katika saa hiyo inakuwa ngumu. Teso lingine ni pale basi anapokabidhiwa Yesu, anashushwa msalabani pale, tunakukabidhi, pokea maiti ya mwanao. Na teso la mwisho anapokwenda kuzikwa, Bikira Maria anarudi kwa uchungu, tayari Yesu tena hayupo, mwanaye tayari ameuawa. Kwa hiyo mateso haya saba tunayoyasali katika rozari hiyo basi yanaonyesha tu namna Bikira Maria alivyoshiriki kwa mateso katika safari hiyo, na anastahili kweli kuitwa mama mateso. Lakini tusisahau kwamba yalikuwa mateso yaliyoonyesha upendo mkubwa kwa mwanaye, huruma, japokuwa na huzuni na hisia za kibinadamu, lakini yaliimarishwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mama huyu basi tunaona zawadi pale anapewa anapoambiwa basi yule mwanafunzi, tazama mama yako, na mwana tazama mwanao. Na hivyo Bikira Maria anaunganishwa na kanisa kuwa ni mama na mwombezi wetu, lakini ni mama ambaye anasimama katika kututia nguvu nyakati za mahangaiko na mateso. Sisi kama wanawe anatuimarisha tusimame imara, na ndiyo maana tunaposali ile sala tunakimbilia ulinzi wako, tunaposali ile sala na kukumbuka he Bikira Maria, sisi wanao ugenini, majonzi yale tunalalamika tukihuzunika, lakini tunamtazama mama huyu kama anayetutia nguvu. Basi sisi haitoshi kuyahesabu leo mateso ya mama Bikira Maria, bali katika maisha yetu kila mmoja atambue kwamba katika safari hii ya imani tangu ubatizo, maisha yetu ya kawaida na wajibu wetu wa imani, bila shaka tumekutana na mateso mbalimbali. Bila shaka mimi na wewe unaweza ukahesabu kama tulivyoona kwa mama Bikira Maria. Mahangaiko na mateso yetu yapo katika mahitaji yetu, yapo katika misiba tunayokutana nayo. Kwa hiyo unaweza ukahesabu, lakini kilicho cha pekee ni upendo wa Mungu, upendo wa kanisa, upendo ambao tunauhitaji sisi wote, ama kupokea ama kutoa. Maana yake napotoa upendo nawajibika kupenda, napopokea upendo nawajibika na nafurahi napopendwa. Hiyo ndiyo asili ya Mungu ambaye ni upendo kwetu sisi sote. Na hivyo basi Bikira Maria anatusaidia na sisi tuwe tayari katika upendo huo mkubwa kusimama na wale wanaoteseka, walio katika mahangaiko, walio katika dhiki kuu na walio katika kufa. Na hivyo basi tuungane na Mama Bikira Maria leo atutie nguvu sisi ili tuendelee kuungana na mwanaye Yesu Kristo kusimama chini ya msalaba. Tusiogope, yeye ni mama yetu na atatutia nguvu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.